Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hali gani mwanafamilia wa Chomoza TV, langu jina ni Kalungu Psychomotive na hii ni Command Your Day. Mara nyingi unavyocommand siku yako bwana, unakuwa na wakati mzuri sana kuweza kushinda majaribu kama ninavyokuambia. Winning is simply mindset. Whatever your mind can believe and conceive, it can be achieved. Kwa lazima ukubali kwanza, lazima uamini kwanza, alafu lazima ukiishi kile kitu ili kiweze kuwa. Leo bwana, nataka nizungumzie kuhusu chanzo cha imani potofu na madhara yake. Mara nyingi tumekuwa tukiona watu wakichanganywa, wakivurugwa, wakifanya vitu vya ajabu ajabu, lakini hatujui nini sababu au nini kinachowapelekea au kinachowasukuma wao waweze kufanya mambo ya namna hiyo. Ni imani potofu. Imani potofu ni nini? Imani potofu, imani kwanza kama imani ni mitazamo ambayo mtu anayokuwa nayo kuhusiana na kitu fulani. Ni misingi ya mitazamo ambayo mtu anayokuwa nayo kuhusiana na kitu fulani. Sasa misingi hiyo inapopotoka inakuwa na kitu hasi au inakuwa na mrejesho hasi, inakuwa na matokeo ya hovyo ambayo hayafai kabisa kuweza kuigwa katika jamii. Sasa tukirudi katika jinsi ambavyo sisi tunavyopotoka au jinsi sisi tunavyojifunza kisaikolojia, tunajifunza kupitia kuona, kupitia kusikia, kupitia kusoma na kupitia kufikiria. Sasa mara nyingi vitu vingi kwa asilimia 80, 85 tunavipata kupitia kusikia na kusikiliza, kwa sababu kusikia peke yake haitoshi. Unaposikia kitu zaidi mara moja, maana yake unakuta una msukumo wa kukisikiliza na kukifuatilia, na hapo ndipo changamoto inapokuja kutokea. Sasa inapotokea mtu anasikiliza kitu ambacho sio sahihi, anasikiliza watu ambao sio sahihi, ni rahisi sana kwa yeye kuweza kupotoka. Sasa iko misingi mikuu mitatu ya upotoshaji. Wa kwanza, huo msingi sasa ni mazingira. Wa pili ni watu, ya tatu ni mtazamo wako mwenyewe binafsi. Tuanze na mazingira. Mazingira ambayo mtu amekulia yanaweza yakawa yana desturi fulani, kacha, inaweza ikawa yana tamaduni fulani zinazomfanya mtu afungwe na eneo lile, asiamini kama kuna maisha nje na pale. Kuna kitu kinaitwa social diversity, yani upekee, utofauti wa eneo na eneo, wa mtu na mtu. Kila mtu ana desturi yake, kila mtu ana utamaduni wake. Ukienda katika mataifa mengine utakuta utamaduni wao uko tofauti na utamaduni wako uliozoea. Social diversity, jumuiya mbalimbali, jamii zinatofautiana, kila jamii ina mtazamo. Kwa mazingira yanaweza yakamshape mtu kuwa na imani potofu. Wao wanaweza kuwa wanaamini pengine ili mvua inyeshe lazima wafyeke miti. Hawaamini katika mfumo wa kisayansi ambao unasema ili mvua iweze kunyesha lazima kuwepo na ushirikiano hapo. In order for precipitation to occur lazima kuwepo na ushirikiano kati ya uoto wa asili na vyanzo vya maji. Wao wanaamini pengine kwenye vyanzo vya maji au wanaamini katika visivyoonekana. Hiyo ni changamoto. Kuna sehemu nyingine wanaamini pengine binti akiwa na ujauzito hatakiwi kula vitu vizuri, mayai na nini na nini, kwa sababu hawana taarifa. Imani potofu. Mazingira. Ina maana kuna mifumo, kuna kanuni ambazo ziliainishwa na ndizo zinazoongoza jamii husika na kuwafanya wao waamini katika hicho wanachokiamini. Kwa hiyo wewe ukiingia katika imani fulani au ukiingia katika jamii fulani ya watu fulani, utajikuta na wewe unaanza kuwa na imani potofu. Na hapa ndipo shida inapokuja kuanzia. Kwa hiyo kuna mazingira fulani wao kwa sababu ya kuwa na kanuni zao, taratibu zao, mifumo yao, wamejitengenezea hali ya upotoshaji kwa watu wengine wasioamini katika hicho wanachokiamini wao. Kwa mazingira yanaweza kachangia mtu kuweza kupotoka. Na sehemu zingine ukienda, kujisiri sio swala la muhimu sana. Kila mtu anakaa alivyo. Wao wanaamini vile.
Lakini ni upotoshwaji kwa sababu lazima ujisiri. Usipojisiri maana yake unaweza ukasababisha kitu kingine, mihemko, hisia zikaamka. Ila kwa sababu ya kutokujua ndio watu wanaangamia. Watu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Hiki ni kitu ambacho pia inabidi ukifahamu. Ni vizuri sana kuwa na maarifa sahihi na taarifa sahihi ili mwisho wa siku kuamua kwako kuwe ni kwa uamuzi sahihi. Hiyo ni moja. Mbili, watu. Upotoshwaji huwa unasababishwa pia na watu. Lazima pia ujiulize, nasikia kwa nani? Ana wadhifa gani? Ni maswali ya kujiuliza. Sio kila unachokisikia lazima ukifanyie kazi. Kuna vitu vingine visikilize alafu vipuuzie. Na kuna vitu vingine visikilize ndio, lakini vichanganue alafu fanya maamuzi ya kinifu ya kwako mwenyewe kwamba hiki naenda nacho, hiki nakitupa kule. Sio kila unachokiambiwa inabidi ukifanye. Vingine waache wafanye wao wenyewe. Wewe sikiliza. Kusikiliza si bure. Sikiliza alafu achana nacho. Hakuna kitakachopungua. Kwa hiyo upotoshwaji mwingine unafanywa na watu. Kuna watu wana ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu ya kuwa na uwezo wa kushawishi watu wengine, wanatumia huo mwanya kwa ajili ya kuwapotosha. Bwana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Na kuna watu wengine wanatumia majina ya watu wengine kuwapotosha. Kuna watu wametapeliwa, wanaambia ingia kwenye mikopo, wanachukua pengine ka video kafupi ka mtu fulani ambaye ana ushawishi katika jamii, wanakatumia, wanatapeli watu, wanawapotosha. Taarifa zinapotoka zinakuwa zimepotoshwa, na kwa sababu watu wengi ni wavivu, sio wafuatiliaji, wanatapeliwa. Upotoshwaji unaweza ukasababishwa na watu. Usiwe mpotoshaji. Jitahidi sana uweze kuondokana na hiyo hali ya upotoshaji. Kama ulikuwa unaanza kupotoka, anza kuondokana na hiyo hali. Watu ni chanzo cha upotoshaji. Jambo la tatu, upotoshwaji unasababishwa na wewe mwenyewe. Kuna kitu kinaitwa nihilism kisaikolojia. Nihilism ni ile hali ya mtu kutokuamini chochote, believing in nothing, kwamba hakuna chochote. Sasa ukiwa mtu ambaye hauamini au hauna msimamo wa chochote, ina maana utakuwa mtu ambaye hana lolote. Hiki ni kitu kibaya sana. Lazima ujifunze kuchagua. Decide to decide. Choose your side. Decide to decide. Choose your side. Chagua upande wako. Wewe unaamini katika nini? Ni kweli unaamini katika hicho au hauamini kabisa? Kwa sababu ni vizuri zaidi ukawa ni mtu mwenye maazimio thabiti kwamba naamini katika hiki na hiki ndicho nitakachokifanya, natekeleza hiki kwa sababu hiki ndicho nachokiamini. Nje na hapo, ukiwa tu una float on air partially, hakuna kitakachotokea. Ndio maana watu wengi wanaoweza kufanya vitu vikubwa kwa viwango vya juu wana misingi na misuli ya imani katika upande waliouchagua. Kwa hiyo unaweza ukajipotosha wewe mwenyewe kwa sababu ya kutokujua unaegemea upande upi. Unaweza ukapotoka kwa sababu ya mawazo hasi kwamba labda pengine itakuwa hivi. Kwa sababu kuna kasumba ya watu kuwa wanajiba majibu ya kitu ambacho hakipo. Huyu atakuwa pengine ni mwongo, haiwezi kuwa kweli. Kwa nini pengine atuambie tufanye hivi? Mimi siamini. Wewe hauamini, watu wengine wanaamini. Sawa, kutokuamini kwako hebu kuthibitishe kwa nini hauamini. Na je, sababu ya wewe inayokufanya usiamini ni sababu yenye mashiko au haina mashiko? Usijitese kujipa mizigo ya maswali ambayo hayana majibu. Be realistic. Na vitu vingine inabidi wewe mwenyewe tu uelewe kwamba hapa bwana ndivyo ilivyo. Moja itabaki kuwa moja. Ukisema urudi utrace back, kwa nini inaitwa moja? Sio kitu kibaya, lakini when you become an overthinker, you'll do nothing at all. Lazima uweze kuwa na kiasi. La sivyo wewe utakuwa ni chanzo cha upotoshaji. Na ndio maana kuna mapayonia katika upotoshaji, kwamba wao wameelewa katika namna yao, mtazamo wake.
Ni hasi. Sasa anaamua kuambukiza watu wengine, na hapo ndipo shida huwa inatokea. There is where a problem usually rise. Kwa mazingira yanaweza kawa ni chanzo cha upotoshwaji. Pengine unaenda katika nyumba ya ibada fulani, ukifika kule pengine kuna utaratibu fulani, wanavua viatu, wanafanya nini, wanafanya hivi, wanafanya hivi, na mwisho wa siku naona adapt unakuwa miongoni mwa jumuiya ile, umeshapotoka tayari kwa sababu ya kutokuwa na misingi mizuri ya kiimani. Hauna maamuzi. Mazingira uliopo, kuwa makini sana. Pengine watu unakaa unapiga story na watu ambao wanakupa taarifa ambazo vyanzo vyake vya taarifa hizo havieleweki, watu ambao hawaaminiki na wewe unawaamini. Mwisho wa siku unapotoka. Ukipotoka unapotosha watu wengine, inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo kuwa makini sana na watu ambao unaambatana nao, watu ambao unatumia nao muda wako na watu ambao unaoshirikiana nao kwenye mambo yako. Ni muhimu sana ukafahamu hili na ukafanyia kazi. Lakini pia mwisho kabisa, narudia tena, ni wewe mwenyewe. Chunga sana kile ambacho unachoruhusu akili yako iweze kukifanyia kazi, kwa sababu the more you eat each and everything, the more you will suffer. Lazima uwe ni mtu ambaye unapiki kwamba hiki sio wakati wake, hiki hakipo sawa, nachagua hiki, hiki naacha. Itakusaidia sana na mwisho wa siku utakuwa ni mtu ambaye na mwelekeo sahihi. Naitwa Kalungu Psychomotive, ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia nenda pale Instagram pia katafute Chomoza News pale, nenda katufollow, lakini pia turn on notification ili uweze kupata alert ya kila kinachopostiwa katika mtandao wa YouTube chaneli ya Chomoza, ili uwe wa kwanza kujifunza. Lakini pia kama unahitaji kujifunza kutoka kwangu na kama unahitaji vitabu na ushauri mwingine, nipigie kwa namba 0755 25 60 39. Lakini yote kwa yote, haya yote yasingeweza kufanikiwa kama endapo asingekuwepo Mr. Evans nyuma kamera. Namshukuru sana na nikushukuru wewe kwa kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Share hii clip na mtu mwingine ili na yeye aweze kujifunza zaidi. Sina la ziada kufikia mpaka hapo, nikutakie utazamaji mwema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa hapa Chomozani. This is Command Your Day.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.